Okay, msikilizaji, leo niko katika upande wa wanamuziki. Nataka tujifunze kidogo kutunga nyimbo au kutunga wimbo ili usikosee mwisho wa siku ukienda studio uanze kuambiwa ongeze maneno au upunguze. Sasa leo nataka tujifunze namna ya kutunga wimbo na ninavyohesabu hayo hivyo vinukta hivyo. Sasa huu ni wimbo ambao una mapigo manne manane. Sasa huu wimbo unaona hivi ambavyo vimewekwa mabano upande wa huku, vyote vimemezwa na hizo doti nne hizo, moja, mbili, tatu, nne. Na upande mwingine nako ni hivyo hivyo, yaani hivyo ambavyo vipo kwenye mabano ukiangalia vyote vimo ndani ya doti nne zinazofuatia, moja, mbili, tatu, nne, zote zinakuwa ziko ndani yake. Sasa hizo doti ambazo ni kubwa, maana yake kwenye mziki kama ni beat yako unachongewa, ndo zile mapigo ambayo yanakuwa yanalia ki ki ki. Sasa anatakiwa yanapokuwa yanapiga vile wimbo wako nao ujae hivyo. Kwa mfano watu wale wenye vinanda wale wanakuwa wanaweza katunga wimbo mzuri mzuri na kwa haraka, kwa sababu ana kinanda au ana yani kinanda kinaweza kikamuongoza kutengeneza wimbo. Sasa kwa maelekezo zaidi hapa, hizi hatua 4 kwa 4 nitakuonyesha kwenye kinanda chenyewe, ili lengo uweze kuona, kwa sababu kwa mfano hii wimbo wangu hapo, hayo mabano hayo yasikupe shida. Wimbo ni kama ulivyo, hayo mabano kwenye akili yako yafute mabano kwanza, alafu unaona unakuwa wimbo umeandikwa kama wimbo. Kunaweza nikauimba simama mwenyewe uichunguze gharama ya Ukristo, uibebe katika hali zote ukimtegemea Bwana. Lakini sasa kwenye hayo mabano ambayo nimeyaingiza ndo nakuonyesha sasa kwenye kinanda hapa. Haya msikilizaji, sasa tupo kwenye kinanda hapa. Sasa huu wimbo unaimbwa nadhani kama ulifuatilia kwenye chaneli yangu niliutuma. Sasa unavyoimbwa unaimbwa simama mwenyewe uichunguze gharama ya Ukristo, uibebe katika hali zote ukimtegemea Bwana. Changamoto nazo katika Ukristo ni gharama, mpatie mwamini wako akusaidie kuzibeba. Okay. Moment hii sasa nitakuonyesha tunavyoenda kwenye kinanda, kwenye biti, namna ile ya kufuatisha kwenye biti. Kama una kinanda utakuwa utatunga nyimbo nzuri sana, kwa sababu utafuatisha ukijua tu mfumo wa kutunga nyimbo tayari. Sasa hapa nikiruhusu biti yangu hapa kwenye kinanda, nakwenda play kama hivi. Labda na play kama hivi. Beat inasikika hapo inapo play. Sasa beat inavyolia hapa, nataka nifuatishe wimbo wangu ambao nimeutengeneza ambao ni wa 4 kwa 8. Nataka tuangalie miondoko ya wimbo, jinsi wimbo unavyoenda, ili kusudi usije kaenda studio ukaanza kuambia huu wimbo wako ongeza maneno au punguza maneno ndo urekodi, inakuwa ni shida nyingine. Sasa sikiliza beat inavyopiga. Sikiliza kwa makini ninavyoruhusu hapa. Unasikia kuna kiki inapiga p p, au kuna kiki inapiga ki ki ki. Sasa hii kiki inapiga hii inayoanza hii, kuna zile snares hapa kwenye note nimekuandikia, kuna beat kick, alafu kuna hizi hivi dot dot hivi, wale nimekuambia hizi ni snares. Sasa unapoanza unasikia beat inapiga kiki hiyo hapo inayoanza hiyo. Sasa hiyo hapo ndo kiki. Alafu zile snares ni vile vidogo vidogo ambavyo vinalia cha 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 kama hivi. Sasa hivyo hapo ndio vinaitwa snares kwenye muziki. Sasa hivyo hapo vinakuwa kazi yake ni kukuongoza tu usipotee speed. Na kinachokuongoza kingine zaidi sasa ni ile kick ya beat yako nayo unayoimbia wimbo wako. Kwa mfano wimbo wangu hapa, unaona hizi doti kubwa hizi hapa ndio beat kick. Alafu vile doti doti vidogo vidogo ndio snares. Sasa ninavyoruhusu beat hapa, Angalia ninavyoruhusu, alafu nitauimba huu wimbo uone inavyoenda. Simama mwenyewe uichunguze gharama ya Ukristo, uibebe katika hali zote, ukimtegemea Bwana. Changamoto nazo katika Ukristo ni gharama, mpatie mwamini wako akusaidie kuzibeba. Simama mwenyewe. Kwa mpaka hapo nafikiri ushaelewa sasa. Sasa nataka nikuelekeze hii beat inaendanaje na wimbo. Kwa nini hizi kiki ni za muhimu na snare ni za muhimu kwenye wimbo, ili kusudi muondoko wa wimbo sio ukaambiwa kwenye studio uongeze maneno au upunguze. Angalia kipande cha kwanza ninachokiimba hichi. Nitaanza na biti kwa pamoja ili uone kiki ya kwanza ni hapo. Kwa hiyo itapiga kama hivi. Ngoja nianze hapo. Simama mwenyewe. Sasa hicho kipande nilichokiimba hapo, ukiangalia hapa kwenye mabano hii hapa ambayo imeandikwa simama mwenyewe, hiki kipande kinaenda na midundo au kiki ziko ngapi? Ziko nne. 1, 2, 3, 4. Hizi kiki nne zimekibeba hichi kipande chote kimeisha. Alafu nikienda sehemu nyingine hapa inayofuata, uichunguze gharama ya Ukristo. Napiga hapa, ngoja nianze sasa simama mwenyewe ili uone nitakavyoenda mpaka kwenye uichunguze. Simama mwenyewe uichunguze gharama ya Ukristo. Sasa kipande cha uichunguze gharama ya Ukristo nacho kimebeba kiki nne. Angalia hapa, uichunguze gharama ya Ukristo. Kiki ambazo ziko juu yake ni ngapi? 1, 2, 3, 4. Kwa hiyo hizi kiki ziko nne ambazo zinakuongoza ile namna ya kufuatisha wimbo wako. Hakikisha vipande vyako vya wimbo unavyotengeneza vinafuata kwenye hizo kiki, havipotei. Kumbuka tunajifunza masuala ya nyimbo za 4 kwa 8. Kwa hapo utakapokuwa unatunga wimbo wako, hakikisha kama una biti una kiki nne nne, hakikisha basi vipande vyote vijae mpaka zile kiki nne zote zikamilike. Yaani usiseme kwa mfano hapa unapoanza kuimba uimbe simama mwenyewe alafu uichunguze gharama alafu ukaachilia hapo. Yaani biti kiki zile zinaanza kupiga hapa 1 2 3 4 5 6 7, alafu ya nane ikakosa maneno ya kuendelea hapo. Ikikosa maneno hapo, ukienda studio unaambiwa uongeze wimbo wako uwe mrefu, maana biti haiwezi ikakatishwa katikati. Ukitengeneza mfumo kama huo hapo, utatengeneza nyimbo nzuri sana. Kwa mfano hapa ninapoimba hapa, ngoja niimbe hapa sasa ili nawe usikie. Simama mwenyewe uichunguze gharama ya Ukristo, uibebe katika hali zote, ukimtegemea Bwana. Changamoto nazo katika Ukristo ni gharama, mpatie mwamini wako akusaidie kuzibeba. Sasa hapo ngoja nianze kuimba alafu niwe na hesabu hizi kiki zinavyoenda na vipande vyangu vya wimbo wangu ambao nimeutengeneza. Haya, naanza. Simama mwenyewe uichunguze gharama ya Ukristo, uibebe katika hali zote, ukimtegemea Bwana. Changamoto nazo katika Ukristo ni gharama, mpatie mwamini wako akusaidie kuzibeba. Si unaona nilivyoenda hapo? Yaani kila kiki nimehakikisha nimeigusa na wimbo wangu wote umekamilika. Sasa vipande hivyo vinavyoenda, kipande cha kwanza kimeshika kiki nne na cha pili nacho kimeshika vile vile nne. Kwa hiyo vipande vyako vyote hakikisha vimejaa kwenye kiki nne. Yaani kiki nne zote zimejaa, maneno yamefika mpaka amekamilisha zile kiki nne zote zimekamilika. Ukifanya kama wimbo wa 4 kwa 8 alafu hujakamilika kwenye kiki zingine, ukienda studio lazima ukuambie uongeze maneno au kuna sehemu watakwambia upunguze ili lengo uweze kuendana na beat ambayo utatengenezewa. Kwa hadi kufikia hapo sasa, kama una swali au changamoto nyingine hujaielewa, niulize kwa kutumia comment au unaweza ukatuma message kwa namba za WhatsApp. Hii hapa ni kama hivi.